ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتستر بها العيوب وتكشف بها الكروب وتجلو عنا بها الغيهوب ونبلغ بها المطلوب، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika wakati miongoni mwa nyakati zilizobarikiwa, nao ni wakati ma baina al-maghribi wal isha, wakati ambao uko baina ya maghribi na isha. Ni wakati mkubwa sana kiasi cha kuwa ulama wa tafsiri baadhi yao wasema kuhusu ile aya ambayo yazungumza tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kwa kuna watu sifa zao ni hizi, wao huepusha mbavu zao na malazi mafirasha, yani hawalali. Tatajafa junubuhum anil madaji'i, hawapumziki, hawalali. Yad'una rabbahum, huwa wakimuomba Mola wao. Wakasema kwamba hawa waliosifiwa katika aya hii ni watu ambao wajishughulisha na durus na tadris na i'tikaf na dua na adhkar katika wakati kama huno, ma baina al-maghribi wal isha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atutie katika grupu la watu kama hao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiisoma sira yake katika darasa yetu hii, tuliingia katika faslu inayozungumza tazwiju Rasulillahi Khadijata radhiyallahu anha, kuoa kwa Bwana Mtume Muhammad Kumuoa Nana Khadija, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Na tulianza faslu hini katika darsa iliyopita, walillahi alhamdu, lakini tukawa hatukumaliza kwa sababu ya wakati ulikuwa umetumalizikia. Kwa hivyo leo tuendelea kuimaliza faslu hini ya maelezo ya ndoa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kumuoa As-Sayyida Khadija binti Khuwailid, Nana Khadija binti ya Khuwailid, ambaye ndiye mke wake wa kwanza sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kabla ya kuendelea, labda tukumbushe tu katika maelezo yaliyopita ni kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa na miaka 25 katika umri wake, Mtume Muhammad alipokuwa na miaka 25 katika umri wake, ammi yake Abu Talib alimwambia kwamba mimi ni mtu ambaye sina mali na wewe umeishi katika ulezi wangu, nimekulea toka babu yako alipofariki Abdul Muttalib, na hali imekuwa ngumu, na kuna msafara hunu watoka wa Makureshi wenda zake Sham kwa ajili ya biashara, na kuna mwanamke aitwa Khadija binti Khuwailid hutoa mali akawapatia watu kwenda kufanyia biashara. Kwa nini na wewe huendi ukaingia katika grupu hilo? Asayida Khadija hizi habari zikamfikia, yeye akatuma salamu kwa Bwana Mtume Muhammad. Na Mtume hapo ana miaka 25, hajafikia miaka 40 kutangaza utumi wake. Akaenda Sayyidina Rasulullah, Asayida Khadija akaamua kumpatia mali zaidi ya vile alivyokuwa akiwapatia watu wengine, na akampatia mfanyikazi wake ambaye akiitwa Maisara. Wakatoka kwenda zao Sham. Maisara akawa aeleza katika habari zake ya kuwa huyu bwana nilipokuwa nafuatana na yeye katika msafara huu wa biashara, njiani kulikuwa na malaika wawili wakimfinika jua lisimpige. Tukashukia chini ya mti kupumzika. Wakati tulipofika karibu na Busra, tuliposhukia chini ya mti, yule yule Arrahib Bahira akasema hawezi kushukia chini ya mti kama hunu kupumzika illa ni mtumi. Akamfuata Maisara akamuuliza kuhusu huyu mtu ambaye umefuatana naye, je, katika macho yake pana wekundu? Maisara akamwambia naam, ndiyo, katika macho yake pana wekundu na haumwepuki, haumuondokei. Rahib Bahira Nastur akasema basi huyo ndiye mtumi wa akhiru zaman. Wa fi'lan wakafika katika biashara zao, wakapata faida ambayo hakuna yoyote toka Khadija atoe mali yake, hakuna yoyote ambaye amerudi na faida kama hiyo. Asaida Khadija binti Khuwailid, mwanamke aliyokuwa mtukufu kwa nasaba na sharaf, ambaye wakati wa jahilia akaitwa Asayida na akaitwa At-Tahira, akamtuma mtu ambaye atakwenda kumuuliza Bwana Mtume Muhammad kuhusu yuko tayari kuoa yeye. Akaenda aliyetumwa, wengine wakisema ni ukhti yake Asayida Khadija, wengine wakisema la, si ukhti yake bali ni Nafisa ambaye alikuwa ni mwatahuri wa Asayida Khadija. Yani Nafisa alikuwa ni mwanamke ambaye amemilikiwa na Asayida Khadija kisha akamwacha huri. Ala kulli hal, alituma mtu kwenda kuzungumza na Mtume. Vipi bwana kuhusu habari za kuoa? Mtume akamjibu yule ambaye ametumwa akamwambia, mimi kwa sasa sina cha kuolea, yani kwa sasa hivi bado sijajiandaa. Akapata jibu huyo kwamba huyu bwana yuko tayari kuoa, lakini Bado maisha hajajipanga. Akamuuliza swala la pili, lau utapata mwanamke mwenye mali na mwenye uzuri na mwenye utukufu na ambaye atakuwa ni kufu yako, utalikubali hilo? Mtume akamwambia nani? Akamwambia Khadija. Akamwambia basi madamu ni Khadija mimi niko tayari. Ikaanza mikakati ya ndoa kati ya Bwana Mtume Muhammad na Asayida Khadija binti Khuwailid. Tulivyosoma na katika habari zilizokuwa sahihi ni kwamba Asayida Khadija aliozeshwa na ammi yake. Yani ammi yake Asayida Khadija ndiye aliyefungisha nikaha ambaye aitwa Amr ibn Asad. Baada ya kulipitisha hilo Waraqa ibn Nawfal ambaye ni mtoto wa ammi yake Khadija. Hapo ndipo tulipokoma katika maelezo. Wakati tunaposoma katika tarehe huwa kuna maelezo yasiyofanana. Kabla ya kusoma haya leo, kwanza tutangulize huu utangulizi. Tushafahamu tulipokomea wiki jana. Kabla ya kuingia ya leo, tuelewe haya kwamba katika wanazuoni wa historia kuna historia nyingine ambazo kwamba huingia katikati ya maelezo huwa haziko sawa. Lakini madamu ni maelezo katika wana tarehe waliyozungumza, ule uadilifu na usawa kwa mwenye kueleza ni lazima aeleze kwamba na hili pia limeelezwa, lakini usawa ni kadha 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 kadha. Ndivyo alivyofanya huyu mwenye kitabu Muhammadur Rasulullah Muhammad Ridha. Atuambia qala al-Waqidi. Nafikiri tumepaona hapo. Qala al-Waqidi, asema mwanachuoni huyo al-Waqidi katika tarikhi yake, wayaquluna aidan, na wasema pia, yani ulama wa tarikhi wazungumza pia, anna Khadija, kwamba asayida Khadija binti Khuwailid arsalat ila an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, alimpekea salamu mtumi, tad'uuhu ila nafsiha, kwamba yeye yuwamtaka mtumi amuoe. Taani akikusudia kwa hilo Khadija at-tazwij, yani kwamba mimi nakuletea salamu na kuambia kwamba mimi niko tayari kuolewa na wewe, je, uko tayari? Mimi nakutaka. Sayyida Khadija ndiye aliyetuma salamu. Wa kanat imra'atan dhata sharafin, na Sayyida Khadija alikuwa ni mwanamke mwenye utukufu, mwanamke mtukufu. Na kwa utukufu wake, kana kullu qurashiyin harisan ala nikahiha, ilikuwa kila mmoja katika makureshi wale mibwanyenye waliokuwa na mali yao, waliokuwa na nasaba zao, kila mmoja katika wao alikuwa harisan, alikuwa anapupa ala nikahiha, ampate yeye Khadija. Yani kila mmoja akawa hutumia mbinu zake na kupeleka mali na kupeleka maneno na kujisongeza songeza karibu na kujipendekezesha ili apate yeye nafasi kama hiyo. Kwa nani? Kwa Sayyida Khadija. Qad badhalu al-amwala, wametoa mali, lau tami'u bidhalika, lau lingelikuwa lawezekana hilo kupatikana kwa wao. Sayyida Khadija binti Khuwailid, haya ni maelezo, mkumbuke kwamba nimetanguliza kwamba katika ulama wa historia pana maelezo huelezwa, na kwa kuwa yamezungumzwa katika tarehe huzungumzwa katika vitabu, lakini haipasi kwamba ndivyo yalivyo. Tayib. Sayyida Khadija alipoona hivyo vishindo vya Makureshi na tayari ashaona baraka za Bwana Mtume Muhammad, kijana mwenye miaka 25 ambaye ana baraka na baraka zake ameziona, na mazungumzo yanayozungumzwa kuhusu kijana kama huyo, mimi kama mwanamke niliyekuwa na utukufu na mali na nasaba na uzuri, sifai kumkosa barobaro kama huyo. Sayyida Khadija hakutizama mibonyenye ya Kikureishi, akawaweka kando wote, Akapeleka salamu kwa Mtume kwamba yeye ataka kuolewa na yeye. Mtume alipoliafiki hilo, fada'at abaha. Tarehe yatuambia kwamba Sayyida Khadija akamwita babake, yani Khadija akamwita Khuwailid, Khuwailid ibn Asad, akamwita Khuwailid ibn Asad babake. Fasaqathu khamra, akamnywesha babake tembo. Yani Sayyida Khadija akamwita babake Khuwailid akamnywesha tembo, hatta thamula, mpaka akalewa, akawa hajifahamu, akili imefinikika. Watu walipokuwa wamekusanyika, Sayyida Khadija naharat bakharatan, akachinja ng'ombe. Wa khalaqatuhu bi khaluqin, ay khalaqat abaha. Sayyida Khadija akamfukiza babake kwa manukato mazuri, kwa udi mzuri. Wa albasathu hullata hibratin, akamvisha pambo la nguo za Kiyaman. Nguo za Kiyaman wakati huo zilikuwa ni nguo za thamani, hibra. Thumma arsalat ila rasulillah, kisha baada ya kulifanya hilo Sayyida Khadija akatuma salamu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam fi umumatihi, kupitia kwa maami zake. Fadakhalu alayhi, wakaingia kwa Sayyida Khadija, fazawajahu. Yani Khuwailid ibn Asad babake Khadija akamwozesha nani? Akamwozesha Mtume. Lakini alimwozesha Mtume kwa mujibu wa maelezo haya baada ya Sayyida Khadija kufanya nini? Kumnywesha babake tembo na kumfukiza na kumpamba. Baba akawa hajielewi, watu wameingia, akapitisha nini? Akapitisha ndoa. Haya ni maelezo Al-Waqidi atuambia kwamba ulama baadhi yao katika tarehe zao wayazungumza hayo. Falamma saha, baba alipopata fahamu, falamma saha, alipopata fahamu baba kwamba lile tembo sasa limemweuka, qal, akasema kwa njia ya mshangao, ma hadha al-aqir, mbona kuna kitindo tena kimetindwa hapa, ng'ombe amechinjwa. Wama hadha al-abir, mbona kwa nukia manukato mazuri, udi mzuri. Wama hadha al-habir, mbona tena mavazi ya thamani haya mmevishwa na mapambo. Baba alipokuwa ayauliza hayo, qalat Sayyida Khadija akasema kumjibu babake, zawaitani Muhammad ibn Abdullah. Haya yote unayoyaona ni kwamba wewe hapa umepitisha nini? Umepitisha nikaha, umeniwezesha Muhammad ibn Abdullah. Qal, baba akamwambia, ma fa'altu, mimi sikulifanya hilo. Anna af'ala hadha, vipi nitalifanya hili? Waqad khatabaka akabiru Quraish falam af'al, na tayari kabla ya hili kuna mibwanyenye wakubwa wakubwa wa Kiquraishi wamekuja wakaleta posa kukutaka, mimi sikukuozesha, vipi nitakuozesha huyu kijana yatima barobaro asiokuwa na mbele asiokuwa na nyuma? Haya ni maelezo baadhi ya ulama wa tarikh wayazungumza, na pengine kwa maelezo haya baadhi ya mustashriqina, baadhi ya wakomunisti ama baadhi ya aadaul Islam wataweza kutia mkono wao wa uadui, waseme waona kwamba ndoa yenyewe ya Muhammad ya kwanza ilikuwa ya matatizo. Tulizungumza katika kipindi cha nyuma kwamba nikaha kama ilivyokuwa yazungumzwa na Sayyida Khadija katika hadithi, Sayyida Aisha katika hadithi iliyokuwa sahihi kwamba nikaha zilikuwa sampuli nne. Kuna nikaha kama hii ni watu wanaoifanya kupelekwa posa, watu wazungumze, kupatikane maafikiano, kufanywa sherehe, kupitishwa nikaha, kufanywa walima, watu wafurahika, ndoa imetimia, nikaha ya Kiislamu. Na kuna nikaha ya istibdha, nikaha ya kutaka mbegu. Yani mume na mke huwafikiana kwamba wapate mbegu ya mtu fulani, kwa hivyo hawalali pamoja wale mume na mke mpaka ule mwanamke atahirike kutokana na tamthiha, yani haidhi, atoke katika haidhi atahirike, bimaana ule mume awe na hakika kwamba mimi katika kitendo nilichokifanya kabla ya hili hakushika nini mimba.
Ameingia katika haidhi mwanamke ametahirika, kisha yule mume hutoa ruhusa kwa yule mkewe aende akalale na mwanamume fulani yule ambaye wataka mbegu kwake ya urefu ama ya ufupi ama ya uhodari fulani. Hii nikaha ilikuweko, watuelezea kwamba waita nikahu istibdha. Pana nikaha ya kukusanyika watu 10 wakimuingilia mwanamke mmoja, kila mmoja kwa wakati wake. Mwanamke akishika mimba huamua yeye mwenyewe yule mwanamke amnasibishe yule mtoto na anayemtaka katika watu wale. Huwakusanya, mwajua nyinyi nyote habari zenu, kwa hivyo huyu mtoto ni wako wewe fulani. Na yule anayenasibishwa kwake yule mtoto huona ni fahari kwamba katika wote alioshinda ni yeye. Na kuna nikaha ya mwanamke kuingiliwa na watu zaidi ya 10, yani kila mmoja kwa wakati wake. Baada ya kumshika mimba na kuzaa, hukusanywa wale watu, kisha huitwa mtu ambaye ni hodari wa kufananisha, akamwambia fulani, huyu mtoto ni wako kwa sababu huyu mtoto amefanana na wewe. Saida Aisha asema nikaha hizi tatu ziliharamishwa, ilibakia hii nikaha moja peke yake ya nikaha ya mazungumzo ya posa ya kupitishwa na mashahidi. Hii nikaha ya Kiislamu, na ndio nikaha zote za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam zilizopita. Na kama yeye mwenyewe asema kharajtu min nikahi la min sifahin, mimi mwenyewe nimetoka katika nikaha, sikutoka katika haramu. Sasa ikiwa yeye nikaha zake zote zilikuwa za Kiislamu, ilikuwaje kuwaje mpaka mwanamke ambaye ni mke wake wa kwanza afanye ubaranganya kama hono wa kumnywesha babake tembo alewe, baada ya kulewa ndio apitishe hilo? Ni maelezo yazungumzwa katika tarehe. Lakini huyu Al-Waqidi aliyezungumza haya kisha akatanguliza maneno, na hivi ndivyo sawa kwamba tia wewe shubha inaozungumzwa, lakini kisha mbele weka sawazisha. Qala Al-Waqidi, asema huyu Al-Waqidi, wa hadha, na maelezo yote haya tuliyozungumza ya kwamba Saida Khadija alimwita babake akamnywesha tembo, baada ya kwamba amelewa akamvisha nguo mzuri za Yaman, akamfukiza, akamrembesha, akamtia manukato mazuri, akawanukia, akachinja ng'ombe, akapeleka salamu kwa mtume, akaja mtume na maami zake, baba akamwozesha. Alipopata fahamu akauliza, mbona kuna vitindwa na nguo mzuri mmevishwa na manukato mazuri? Akamwambia kwamba tayari ushanozesha Muhammad ibn Abdullah. Sikufanya hilo, vipi nilifanya hilo mimi na hali ya kuwa wamekuja wakubwa wakubwa wa Kiquraishi, mimi sikukozesha. Maelezo yote haya, wa hadha ghalatun, asema yote haya ni makosa, hayako katika nini? Katika sawa. Wathabitu, lililokuwa la sawa zaidi, yani lililothubutu katika tarehe indana, kwetu sisi ulama wa tarikh, ni almahfudhu min hadithi Muhammad ibn Abdullah ibn Muslim, ni lile lililohifadhiwa kutokana na hadithi maelezo ya Muhammad ibn Abdullah ibn Muslim an abihi, akimpokea babake, an Muhammad ibn Jubair, na huyu naye akimnukuu Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im, na pia min hadithi ibn Abi Zinad an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha, wa min hadithi ibn Abi Hubayba an Daud ibn al-Husayn an Ikrima an Ikrima an Ibn Abbas anna ammaha, la sawa ni hili kwamba ammi yake Asayida Khadija, sio babake Khuwailid ibn Asad, la, kwamba ammi yake Asayida Khadija alikuwa akiitwa Amr ibn Asad. Khuwailid ibn Asad na Amr ibn Asad ilikuwa ni ndugu. Khuwailid ibn Asad ndiye aliyekuwa babake nani? Asayida Khadija. Asayida Khadija akiitwa Khadija binti Khuwailid ibn Asad, na ammi yake Asayida Khadija akiitwa Amr ibn Asad. Kwa hivyo la sahihi la sawa ni kwamba Amr ibn Asad zawajaha Rasulullah. Amr ibn Asad ndiye aliyesimama kumwozesha nani? Kumwozesha Sayyida Khadija. Wa anna abaha Khuwailid ibn Asad, na kwamba babake Khadija Khuwailid ibn Asad mata qabla al-fijar, alifariki dunia kabla ya harbu al-fijar. Tulieleza huko nyuma kwamba Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika tukio la Harbul Fijar ambazo zilipatikana katika mji wa Makka na Mtume Muhammad, na zilikuwa sampuli 4. Mtume Muhammad wakati hono alikuwa ana miaka takriban 15. 15 ukiongeza 25 ni ngapi? Naam, 40. Manake ilikuwa Harbul Fijar baada ya kumalizika na kabla ya mtume kupata kufika miaka 40 ilikuwa bado miaka 25. Kwa hivyo mtume alikuwa na miaka mingapi? 15. Kwa hivyo Khuwailid ibn Asad babake Khadija alifariki na mtume akiwa na miaka mingapi? 15. Mtume alipokuja kumuoa Sayyida Khadija binti Khuwailid alikuwa ni kijana ana miaka 25. 25 toa 15 ngapi? 10. Kwa hivyo Sayyidina Rasulullah mpaka kuja kumuoa Sayyida Khadija, ina maana babake Khadija Khuwailid ibn Asad amefariki kwa muda wa miaka mingapi iliyopita? Miaka 10. Bimaana la sawa na lililothubutu katika tarikh ambalo ndilo linalotegemewa na ambalo ndilo lililoelekea ni kwamba aliyemwozesha mtume ni Amr ibn Asad, ammi yake Sayyida Khadija. Tayib, ikiwa tumeelewa haya, twende katika fakra ya pili. Na kabla ya kuingia katika fakra ya pili ni kwamba tutakapokuwa tusoma lolote katika tarikh ama katika Qur'ani ama katika hadithi ama katika sira ama katika maelezo yote, tunapoona shubha, udanganyifu, hatufai kuruka sema maelezo hafai kusomwa haya. La hasha wakala. Itakuwa huko ni kujidhulumu wewe unayesoma na kumdhulumu pia yule unayemsomesha. Tamam? La sawa ni lipi? La sawa ni uingie katika wenyewe kwambia kulikimbia tatizo sio kulitatua, sio kulitatua tatizo, ni uliingie lile tatizo upambane nalo, kisha ndio upate makhraj, upate utatuzi wake. Waona Qur'ani yenyewe yawatukana wenye kuswali. Mfano Qur'ani yenyewe yazungumza kwamba kila anayesali amewekewa jangwa katika moto wa Jahannam, hata si sehemu, jangwa kubwa. Qur'ani yasema hivyo, anasema Qur'ani yasema hivyo. Qur'ani yazungumza kwamba watakaoswali wataingizwa katika nini? Fawailul lilmusallin. Mtu akakoma hapo, yani wadun fi jahannam, jangwa katika moto wa Jahannam wataingizwa wenye kuswali. Ona Qur'ani yakwambia sasa wewe yani kwenda kuswali. Lau ataendelea mbele atapata utatuzi wa hili. Mbona bana sisi tumeamrishwa kuswali, kisha Qur'ani yenyewe tuambia kwamba atakayeswali amewekewa jangwa katika moto wa Jahannam. Lakini ni wenye kuswali wapi? Alladhina, wale ambao hum wao, an salatihim, zile swala zao wanazoziswali, sahun, ay yuakhirunaha an awqatiha, huwa wakiziswali wanapotaka wao, huswali wanapotaka wao, wanavyotaka wao. Tayib, alladhina hum an salatihim sahun. Tayib, alladhina hum yuraun, wale ambao hata wakiswali na wakifanya lolote katika ibada zao, yuraun, hawafanyi kwa ajili ya Mungu, hufanya kwa ajili ya riya, yuraun. Wayamnauna al-maun, msaada wowote watakaoombwa, hata msaada wa maun, chombo kidogo, wao hukataa, mabakhili mno. Kwa hivyo yoyote anayeswali swala ambao si wakati wake, yani huswali swala si katika nyakati zake, na huswali anavyotaka yeye, na wakati akiswali hufanya ria, hafanyi kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Kisha akawa pamoja na yote hayo ni bakhili, huyu ndiye hata akaswali amewekewa jangwa katika. Kwa hivyo ina maana mtu anayeswali atakiwa asali swala yake iwe safi. Mwanzo aswali kwa wakati, kwa sababu inna salata kanat ala almu'minina kitaban. Waona kumpatikana utatuzi. Hii maelezo ya kwanza kwamba tunaposoma ibara ambazo kwamba zitatutia mushkili, hatufai kukoma na hatufai kuzinyamazia, ni lazima tuzisome Tuangalie nyuma yake amezungumza vipi, tuangalie mbele yake amezungumza vipi. Pengine pale hakuna maelezo yale, lakini kumeelezwa sehemu nyingine utayapata. Hukuyapata yaulizie. Haya maelezo ya kwanza. Maelezo ya pili, hizi tunazotumia hizi kina Facebook Live, sijui hizi kamera tunazorekodi hizi, mtu ambaye ataka kukutia ila, mtu ambaye ataka kufanyaje, kukubomoa katika khutba zako ama katika maelezo yako, sema maelezo wanaotuelezea wenyewe katika misikiti na katika madarasa yao hutuambia kwamba mtume wao mwenyewe, ama mtizameni bwana huyu humkosea mtume adabu, azungumza kwamba mtume katika ndoa yake ya kwanza aliozeshwa Khadija na nani? Na babake. Lakini kabla ya kumwozesha kwamba Khadija alimnusha babake nini? Tembo. Alipolewa babake ndio akafundisha nini? Akachukua sehemu makta, clip katika haya maelezo, akakata hiko, akasema sikilizeni maelezo hayo. Kwa hivyo pia wewe mwenye kupata zile clips, akwamba fulani mbona amezungumza maneno haya, rudi katika ile clip yote, tafuta kaseti mzima ama tafuta kanda mzima ama tafuta video mzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho, uikalie kwa makini, usikilize yale maelezo, kwa sababu wale maadui wamekuwa wengi wanaojielewa na wasiojielewa. Sio kama tumefahamiana sio? Tayib. Wa hadha kulluhu ghalat. Yote haya tuliyozungumza ni makosa, lakini la sawa na lililohifadhiwa ni kwamba aliyemwezesha mtume nani? Ni ammi yake ambaye aitwa nani? Amr ibn Asad, na kwamba babake Sayyida Khadija Khuwailid ibn Asad alifariki kabla ya Halbul Fijar, bimaana alifariki na mtume akiwa na miaka 15, mpaka mtume kuja kumuoa Sayyida Khadija ilikuwa imepita miaka 10 mpaka babake kufariki, toka babake kufariki. Tukienda katika maelezo mengine ni kwamba tazawaja Khadija qabla Rasulillahi, tazawaja Khadijata qabla Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wa hiya bikrun Atiq ibn Aidh ibn Abdullah ibn Amr ibn Makhzum, kwamba Sayyida Khadija kabla ya kuolewa na mtume, hali ya kuwa Khadija hapo alikuwa ni bikrun, ni mwana mwali, hajaguswa na mwanamume yoyote, bikrun. Aliolewa na nani? Aliolewa na bwana mmoja anayeitwa Atiq ibn Aidh ibn Abdullah ibn Amr ibn Makhzum, ndiye mume wake wa kwanza. Thumma halaka, kisha Atiq ibn Aidh akafariki. Sayyida Khadija akapata mume wa pili akamuoa, watazawajaha ba'dahu, akamuoa Sayyida Khadija baada ya Atiq ibn Aidh bwana mmoja anayeitwa Abu Hala An-Nabash ibn Zurara. Abu Hala Nabash ibn Zurara ndiye alikuwa mume wake wa pili, yani ilikuwa ndoa yake ya pili Sayyida Khadija. Bimaana Mtume Muhammad akiwa na miaka 25 amoa Sayyida Khadija akiwa na miaka mingapi? 40. Sayyida Khadija ni mwanamke alikuwa na miaka 40, Mtume akimuoa na miaka 25. Mtume amuoa Sayyida Khadija mwanamke mwenye miaka 40 aliopita katika vio viwili tunavyosema, Yani aliopita katika ndoa za waume wawili. Hapa pana maelezo. Maelezo yenyewe ni haya katika jumla tulioelezewa na wenye kusherehesha. Qur'ani inapotuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, sio? Yani kwa mtume nyinyi mwapata picha njema. Na kaida kwa Muislamu ni fakhri anapomfuata mtume ama huwa ni aibu? Huwa ni fakhri, sio? Tayib. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, kwa mtume nyinyi mwapata picha njema, ni fakhri kwa nyinyi mkimfuata mtume, si katika mambo fulani, la hasha wakal. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, katika maisha yenu yote, katika kula kwenu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, tizameni mtume alikuwa kila namna gani. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, katika kunwa kwenu, katika kuvaa kwenu, katika kulala kwenu, katika kuamka kwenu, katika mambo yenu yote.
Bimaana hata katika suala la ndoa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ikiwa wewe umeoa mwanamke mnene, Mtume pia katika maisha yake alioa wanawake wanene. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ikiwa wewe umeoa mwanamke mwembamba, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume pia alioa mwanamke mwembamba. Ikiwa wewe umemuoa mwanamke ghania, tajiri, Mtume pia alioa mwanamke tajiri, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa hasana. Ikiwa wewe umemuoa mwanamke maskini, wa hakadha. Ikiwa wewe umeoa mke bikra ambaye hajaolewa, Mtume pia alioa mke bikra. Ikiwa wewe umeoa mwanamke ambaye ashaolewa akaachwa, ashaolewa akaachwa na waume wawili ama na mume mmoja, Mtume katika types zote hizo amezipitia. Kwa nini Mtume apitie katika types zote hizo? Kwa sababu sisi tutakapokuwa twaoa, hata katika suala la ndoa, iwe sisi uswa yetu wa kumfuata nani? Ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ina maana kabla ya kulifanya unalolifanya, tizama hali yako, mtizame na yule ambaye wataka kutangamana na yeye, kisha umtizame na nani? Na Mtume. Utie nia katika kule kutangamana na yule unayemtangamana naye kwa kufuata sunna ya nani? Sio kufuata sunna ya kwamba waoa tu. Katika hiyo sunna ya kuoa kuna na sunna nyingine ambayo imefichika ndani yake, nao ni hali yako na hali ya yule unayemuoa. Hakuna hali yoyote ambayo utaipitia katika ndoa ambapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama hakuipitia. Sallallahu wasallam baraka alayhi wa ala alihi. Kwa hivyo Sayyida Khadija kabla ya kuolewa na Mtume aliolewa na mume wake wa kwanza ambaye ni Atiq ibn Aidh ibn Abdullah ibn Amr ibn Makhzum. Kisha akafariki huyu, akaketi siku za kuketi kumaliza idda yake, akaolewa na bwana anayeitwa Abu Hala an-Nabash ibn Zurara. Tayib, alizaa nao hawa, tarehe tuzungumzia kwamba wawaladat Khadijatu li Atiq. Sayyida Khadija alimzalia mume wake wa kwanza Atiq ibn Aidh Hindan binti Atiq, alimzalia Hind binti Atiq. Wa waladat li Abi Hala, na Sayyida Khadija akamzalia Abi Hala Hindan ibn Abi Hala, alimzalia pia Hind mwana wa binti yake Hind ibn Abi Hala. Yani Hind kana kwamba ni jina katika majina ambayo yatumika kwa watu wote wawili, yani mume na mke. Kama jina la Nuru, Nuru jina hutumika kwa mwanamume, sio? Na Nuru pia ni jina hutumika kwa mwanamke, wa hakadha. Akamzaa Hind binti Atiq na Hindi bin Abi Hala, yani kwa mume wake wa pili Abi Hala alimzalia Hind na akamzalia na Hala ibn Abi Hala. Kwa hivyo kwa mume wake wa pili alimzalia watoto wangapi? Wawili. Kwa mume wake wa kwanza alimzalia mtoto mmoja. Fahindu binti Atiq wa Hindu wa Hala ibna Abi Hala, Hindi mwana wa Atiq na Hindi na Hala watoto wa Abi Hala, watoto hawa watatu kulluhum, wote ni ikhwatu auladi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama min Khadija, ni ndugu wa watoto wa Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie na ali zake, aliyezaa na Khadija. Yani Mtume pia alizaa naye nani? Sayyida Khadija. Kwa hivyo hawa ndugu waliotangulia kwa waume hawa wawili waliotangulia kumwoa Khadija, wale watoto waliopatikana ni ndugu za watoto wa Bwana Mtume Muhammad kutokana na mama mmoja ambaye nani? Ni Sayyida Khadija binti Khuwailid. Wa baada ziwaji Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam bi Khadija, Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie, baada ya kumuoa Sayyida Khadija lam yusafir, Mtume hakuwahi tena kusafiri fi rihlatin, katika safari yoyote, litijara, safari yoyote ya biashara Mtume hakusafiri tena. Bal aqama bi Makkata, bal Mtume akawa ni mwenye kuishi katika mji wa Makka kwa muda wote hono, ila an hajara ila almadina, mpaka kuhama kwenda zake katika mji wa Madina. Bimaana mke wake akawa yuamtosheleza mume wake kwa nafaka zote na kwa mahitaji yote ambayo yahitaji yule mume katika maisha yake. Bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemwandalia Bwana Mtume Muhammad kwa upande fulani aweze kumakinika na risala ambayo yaja mbeleni kupatiwa kazi hiyo. Sasa ili asishughulishe bongo lake na jambo lolote la kidunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati akilitaka jambo lifane na liwe, hayya laha alasbab, lile jambo huliandalia sababu. Mtume Muhammad alimuoa Sayyida Khadija akiwa na miaka 40. Yani Sayyida Khadija ana miaka mingapi? 40. Na Sayyidina Rasulullah wakati huo ana miaka 25. Mwanamke wakati akiwa na miaka 40 si umri ambao ni aisa, wallai yaisna minal mahidhi, sio min nisaikum. Sinnul yasi, mwaka wa kuanza mwanamke kukata tamaa kutopata tena haidhi, ulama watuambia ni kuanzia miaka 50 kuendelea. Yani bimaana mwanamke aweza akafika miaka 40 na akawa bado aingia katika nini? Katika haidhi. Miaka 45 mpaka 49 mpaka 50. Tamam? Mpaka 50. Na Sayyida Khadija kuishi na Bwana Mtume Muhammad katika ndoa yake, Mtume alimuoa Sayyida Khadija akiwa na miaka mingapi? 25, sio? Bado miaka mingapi kupatiwa utumi? 15. Kwa hivyo aliishi naye kabla nubuwa, kabla ya kupatiwa utumi Bwana Mtume Muhammad katika ndoa yake hiyo ya kwanza kwa muda wa miaka mingapi? 15. Tuache miaka aloishi naye Mtume Sayyida Khadija baada ya kupatiwa nini? Kupatiwa utumi. Katika kipindi hiki cha miaka 15, miaka hii ni 15, mwanamke ambaye ana miaka 40 muongezee miaka 15, ana miaka mingapi? 55. Toa hiyo miaka 5 ambayo itakuwa ni baada ya umri liasi, mwaka wa kukata tamaa mwanamke kupata haidhi. Kwa hivyo kuna miaka mingapi hapa katikati? Miaka 10. Tayib, ndani ya miaka 10 ikiwa ni mume Mwenyezi Mungu ameandika aweza kupata kizazi, na ni mwanamke ambaye afya yake bado ni mzuri, hawezi kuzaa hapa katikati. Tayib, kwa muda wa miaka 10 kila mtoto mpatie mwaka, baada ya mwaka azaliwe mtoto mwingine, ina maana aweza kupata watoto wangapi? Watoto 10, sio? Tayib, ina maana kwamba watoto wote Sayyidina Rasulillah aliozaa na Sayyida Khadija sivyo kama vile inavyozungumzwa na baadhi ya maadui ya maswahaba. Hapa kuna point nataka tuielewe vizuri. Kuna baadhi ya maelezo kwa sababu ya watu fulani kutompenda Sayyidina Uthman ibn Affan. Sisi tuko pamoja? Situambiwa kwamba Abu Bakar alikuwa ni dhalim, Umar alikuwa ni dhalim, Uthman ibn Affan alikuwa ni dhalimu, wasawa ni Ali ibn Abi Talib peke yake. Sasa ukienda na habari kwamba nyinyi mwamtukana Uthman, mwamtukana Abu Bakar, mwamtukana Umar, Mtume alioa binti ya nani? Ya Abu Bakar, Aisha, na Mtume alioa binti ya Umar ambaye ni Hafsa. Pengine hapo utakuwa umewakiza jiwe, hawana la kuzungumza. Wakati ukija kwamba Mtume alimuozesha Dhannurain Saidina Uthman ibn Affan mabinti wake wangapi? Wawili. Akwambia hapana, itaingia vipi akilini? Iwe Ummu Kulthum na nani? Na Ruqayya, sio?
Ruqayya na Ummu Kulthum, vipi wawe watanasibishwa ni watoto wa Mtume kwa Khadija, na hali ya kuwa Mtume alipomwoa Khadija, Khadija na miaka mingapi? Ana miaka 40. Hebu tia akili bwana, mwanamke mwenye miaka 40 atuambiwe kwamba amewazaa watoto wote wa Mtume, bimaana amemzaa Ruqayya na Zainab na Ummu Kulthum na Fatima az-Zahra, na kabla ya hapo kuna nani? Kuna Al-Qasim. Kabla ya hapo kuna nani? Abdullah At-Tayyib. Kabla ya hapo kuna nani? At-Tahir. Hasa Al-Qasim, Abdullah ambaye ni At-Tayyib, kuna na At-Tahir, kisha kuja na Ruqayya. Hebu jamaa tena akili bwana, mwanamke huyu miaka hiyo atazaa vipi? Waona sio? Huzungumzwa pengine katika shubha kwamba mabinti aliowaoa Sayyidina Uthman ilikuwa si watoto wa Mtume kuwazaa, ilikuwa ni watoto wa Mtume kuwalea. Kwa hivyo Mtume alikuwa ni baba yao wa kambo. Illa ni ipi? Illa ni kwamba Sayyidina Uthman asipate sifa ya kwamba aliwaoa mabinti zake nani? Bwana Mtume Muhammad. Nimeeleza haya ili tupate kuelewa kwamba umri wa mwanamke kukata tamaa kwamba hawezi tena, na latokea, lawezekana yuko mwanamke afya yake mzuri, kama vile anavyoweza kupata haidhi mapema miaka 9. Mwanamke akiwa na miaka 9, si ndio tunazungumziwa al-Imam Salim bin Sumair al-Hadrami katika Safinatun Najah, atuambia alamatul bulughi, alama za kubalighi ngapi? 3, sio? Kutimia miaka 15 kwa mume na mke, kuota kwa mume na mke, kwa kupata haidhi kwa mwanamke wakati akiwa na miaka mingapi? Miaka 9. Kama mwanamke ikiwa siha yake mzuri, akifika miaka 9 aweza kuanza kupata nini? Kupata haidhi. Na kadhalika mwanamke aweza kuendelea na afya kama hiyo mpaka agonge miaka 50. Hasa tuache miaka mingine ambayo Bwana Mtume Muhammad aliishi na Sayyida Khadija, miaka ya ndoa kabla ya kupatiwa utume miaka 15, sio? Na miaka aliyoishi naye katika ndoa baada ya mtume kupatiwa utume. Tamam. Mpaka kuja katika habari za kwenda Taif baada ya kufariki Khadija na Abu Talib. Wacha miaka hiyo baada ya utume, tushike hii miaka kabla ya utume, miaka 15. Toa miaka 5 baada ya 50 Khadija shagonga, ana miaka 10 hapa katika ndoa, aweza kuzaa watoto wangapi? Tayib, na ndio atuambia wa waladat Khadija, Asayida Khadija alizaa kumzalia mtume li Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam jamia wuldihi, yani alimzalia wanawake wote, watoto wake wote, illa Ibrahim, isipokuwa nani? Isipokuwa Ibrahim. Fa innahu min Mariyat al-Qibtiyya. Sayyidina Ibrahim mtoto wa mtume, mtume alizaa naye kwa mwanamke anayeitwa nani? Mariyatul Qibtiyya. Fa akbaru auladihi, mkubwa katika watoto wake mtume kwa Khadija ni Al-Qasim. Nani? Al-Qasim. Kwa hivyo ina maana alipomuoa na miaka 25, leo ana miaka 40, kuingia katika ndoa akapata mtoto wa kwanza, tumpatie alikuwa na umri wa miaka 40. Kwa mtoto wa kwanza alimzaa akiwa na miaka 40 na mtume na miaka 25 ambaye aitwa Al-Qasim. Tayib, mimba ina miezi mingapi? Miezi 9, sio? Tayib, tuishi naye miaka 40 mpaka miezi 9, azae mtoto wake wa kwanza Al-Qasim, ambaye wabihi, na kwa hoyo Al-Qasim kana yukanna, ndio alokuwa akiitwa nayo bwana Mtume Muhammad, akiitwa Abul Qasim, sio? Mtume akiitwa Abul Qasim, babake nani? Qasim. Thumma At-Tayyib, ambaye wengine hutuambia ni Abdullah, sio? Akiitwa At-Tayyib. Tayyib, baada ya miaka 9, baada ya miezi 9, sio? Miezi 9, yani miaka 40 ongeza na miezi 9, ashazaa mtoto wa kwanza. Sawa? Bado hajaingia mwaka 41, maisha ingia mwaka na miezi mingapi? 12, sio?
Mpe siku 40 za kutahirika na nifasi. Usimpe siku 40, mpe siku 60. Si aktharu nifasi 60 yawman, sio? Yani wingi wa kupata nifasi ni siku 60, miezi mingapi? Miezi miwili. Ina maana Khadija ashazaa Qasim mtoto wa kwanza na ashaingia mwaka wa 40 na ngapi? Manake 40 engeza na miezi 9 ya kuzaa, engeza na miezi miwili ya kupumzika, ambao kaida ni siku 40 lakini kwingi ni siku 60, si ndio? Inshallah taala mpatie na mwaka mzima ama na miaka miwili ya kunyonyesha, kwa maana 41 na 42, si ndio? Walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini, miaka miwili amalize kumnyonyesha Al-Qasim, tumpatie miaka hiyo. Hawezi akashika mimba akiwa na miaka 42, inawezekana, sio? Akamzaa mtoto wa pili ambaye tumezungumza ni At-Tayyib ama Abdullah. Pia tumpe hisabu hiyo hiyo ya miezi 9, miaka miwili, miaka 42 na miezi 9 na miezi miwili ya apate mimba ya kumzaa Abdullahi, miaka 43. 43 shika mimba mtoto wa tatu kwenda 44, sio? Ambaye ni At-Tahir. Miaka 43 kwenda miaka 44, ingia 45, mzae mtoto wa nne ambaye ni Ruqayya. 45 engeza 46, mpe tena muda hono, azae mtoto wake wa tano ambaye ni Zainab. Sawa? Mpe tena miaka miwili ya kupumzika, 45, 46, 47, sio? Amzae Ummu Kulthum, ana miaka mingapi? 46. 46 mpumzishe, mpe miaka mitatu. 46, 47, 48, 49, mzae mtoto wa mwisho Fatima az-Zahra al-Batul. Mushkili uko wapi? Sio kwamba yeye itawezekana yeye mwanamke. Kwa hivyo wanaozungumza haya ni kwamba Khadija kwa wao ilikuwa ni Khadija Tambara. Yaani ilikuwa ni Khadija ambaye mwanamke alikuwa tayari ashakushakwisha, mwanamke ashaolewa na waume wawili waliotangulia, hana tena nguvu, hana tena afya, vipi atazaa watoto wote hawa? Ndio mafumo yanayopatikana hapo. Uhakika wa maneno si wao wamtukana Khadija, wao watakuvunda heshima ya nani? Ya Sayyidina Uthman ibn Affan, kwamba watoto wawili wa mtume aliowaoa Sayyidina Uthman ilikuwa si watoto wa mtume aliozaa naye Khadija, bali ilikuwa ni watoto wa hawa waume wengine waliotangulia, ili Sayyidina Uthman Dhinnurain asipate fakhri hiyo kwamba yeye katika maisha yake hakuna sahaba yoyote aliyooa mabinti wa mtume wawili ila ni yeye. Lakini maelezo kama haya, Qala al-Waqidi, tukimaliza leo, Al-Waqidi asema walam ara ashabana, sikuwaona watu wetu katika tarikh yuthbituna at-tayyib, wakimthibitisha at-tayyib katika jumla ya hawa watoto, wayakuluna huwa at-tahir, kwamba at-tayyib ndiye aliyekuwa nani? At-tahir. Lakini tunajua idadi ya watoto wa mtume ni wangapi? Naam. Naam. 7, sio? Wanawake wangapi? Wanaume? Tamam, sio? Ndivyo maelezo yalivyokuja katika tarehe. Tutaeleza inshallah taala katika fasli itakayofuata tajdidu bina'il Kaaba. Tutakomea hapa leo kwa sababu haya ni maelezo yataka kwa utaratibu yapate kueleweka. Shubha ya kwanza ambayo tumeizungumza leo ni kuwa yanaozungumzwa kwamba aliyemwozesha mtume kwa Khadija ni babake mtume Khuwailid ibn Asad, si maelezo ya sawa, kwa sababu Khuwailid ibn Asad alifariki wakati wa Harbul Fijar, mtume ana miaka 15, na mtume alipomuoa Saida Khadija ana miaka 25. Kwa hivyo mtume kumuoa Saida Khadija na Khadija na miaka 40, toka babake kufariki mpaka kufika miaka hii ya kuoana hawa wawili kulipita miaka mingapi hapa? 10. Kwa hivyo wakati tukiona maelezo ya kwamba Khadija alimnywesha babake tembo mpaka akalewa, akachinja ng'ombe, akamvisha nguo za Kiyamani, akamfukiza, kisha alipopata fahamu amwambia kunani, mbona manukato, nguo mzuri, vitindwa, bwana mimi ushaniozesha hizi. Haya ni maelezo ambayo si ya sawa.
Taib, la kumalizia ni kwamba la kuoa katika Uislamu ni sunna iliyokuwa kubwa sana. Na hapa tuwaona Mtume alioa akiwa na miaka mingapi? 20 na 25. Wewe una miaka mingapi bwana mwadhini? Bwana mwadhini ana miaka mingapi? Zaidi ya 25. Kwa hivyo hii sunna haifai kutupita. Na madamu mtu amekuwa na uwezo wa kuoa, ndio njia pekee kuweza kujikinga na maafa mengi yaliyoko. Na ndio Mtume akawazungumza mabarobaro, ya ma'shara shabab, enyi mabarobaro, manistataa minkumul ba'ata, yoyote atakayeweza katika nyinyi. Baa ni uweza wa mfuko, baa ni uweza wa kiafya. Labda utuambie pengine afya yako ina mushkili ama mfuko wako hauwezi, lakini alhamdulillah mfuko wa kuwezesha, yani waweza ukapata chakula chako na cha mke wako. Na hasa pengine iko kuna watu wa khairi wamekuzungumzia kwamba bwana sisi tuko tayari kusimamia mwanzo mpaka mwisho na kupatia ya mwaka mzima. Yani wewe huna kazi yako, wewe kuja tu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, uadhini. Hufai kuchelewa na sunna kama hii ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atuwezeshe hapa tulioyazungumza yabakie katika mabongo yetu. Tutaendelea katika fasli itakayofuata katika darasa yetu hii ya tajdidu bina'il Kaaba, ndio fasli inayofuata, kujadidishwa kujengwa kwa al-Kaaba. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa yote hayo, atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم. ربي يسر ولا تعسر، عوناك يا معين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج عنا وعن جميع المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم والعفو منكم.
ورسول الله معلمنا هذا القرآن